Hi, watu wangu mko ajeni? So guys, mimi nataka kuongelesha wale Wakenya wenye wanaenda nyumbani maybe this month ama next month. Kindly guys, kama unaenda nyumbani usipost picha zako kama hujafika nyumbani. Unajua kuna watu wengine wanatufuata especially sisi kama Gulf Media, sorry, Kenyans in Gulf. Wanaona yes, wewe ndio huyo umepost ukiwa na hiyo nguo, umebeba hizo luggage bags ni za color yellow, so huyo nitamgoja airport. Lazima kitaeleweka. Hmm? So my friend, mimi niko hapa kukuambia hivi, ukifika airport tafadhali, kama itawezekana, usiongee na mtu yeyote apart from wale watu wako wenye unajua huyu ni mamangu, huyu ni bradhangu, huyu ni nani. Usisalimie mtu yeyote my friend. Kuna watu wameweka vitu kwa mikono, anakusalimia tu unaanza kumfuata kama zombie. Wengine kuna wenye wameweka kitu kwa ulimi ama hapa, ha? Wakikuongelesha tu hivi unaanza kuwafuatafuata. My friend, na hapo ndio utajipata kwa lodging, wamekufanyia tabia mbaya, wamekunyang'anya pesa zako zote, hujui vile waliingia kwa akaunti yako. Mimi hii ni kitu imehappenia mtu mwenye najua. Especially tafadhali wenye wana date online. Aki mimi nitawaambia mara ngapi? My friend, hii ni kitu imehappen kwa rafiki yangu. Imagine una date mtu online umujui huyo mtu, unamwambia nakuja date fulani nigojee airport. Huyo mtu juu maybe ako na bibi ama maybe ako na future yake alikuwa anataka kukutumia. We ukiwa Gulf mumeona story ingine imepostiwa na kamati ya roho chafu ya ule msichana mwenye amekuliwa 6000 k Saudi Arabia riyals. Mkienda kwa wall ya kamati mtamuona amekoniwa na online boyfriend. Imagine unafika nyumbani unapata huyo mwenye ulikuwa unatumia pesa ameoa, umekuwa ukimtumia pesa a lot of money. Hmm? So wale watu mna date online, mimi nasemanga afadhali ule shetani mwenye unajua mwenye uliacha Kenya, at least huyo shetani hata kuwaste kuliko huyu malaika mwenye una date online anakuwaste na anajua anakuwaste, mnafika sijui airport, anaenda anakupepeta kabisa ile pesa yote umefanyia Gulf. Eh? Anakusalimia kumbe yeye ako after something. Imagine mtu hajawahi kukuonyesha kwao, akiona tu unamsumbua yeye atatupa hiyo line na anunue line nyingine, na hakuna mahali utamtoa, utamtoa wapi? Afadhali huyu chokora wako mwenye unajua, at least unajua sister yake, unajua kwao, kuliko huyu wa online. My friend, Kenyans in Gulf tunatargetiwa sana. Imagine sisi tunatargetiwa na mapasta, tunatargetiwa na hawa watu wa online, lakini wa Kenya surely. Mimi am just here to warn you as my brothers and sisters. Na hizi vitu happen sana sana kwa ladies. Sijawahi ona mwanaume kimemuramba. Wanawake ndio wanarambwa kila siku, wanawake wanarambwa. Hebu muniambie, imagine hata mtu mwingine, lakini Wakenya tunapitia, Team Strong tunapitia. Lakini pia Team Strong na wao ni magaidi. Yaani unapata wakati ambao Team Strong ako hapa Gulf, ako na wanaume karibu 100. Kuna ule wa video call, ai Kevo nitumie Kevo. Melody na yeye ako hapa. Nakaaje? Uangalia hiyo kifua. Oh my God. Huyo ni wa kutoa dry spell. Ai, Team Strong ni magaidi. Kuna ule sasa wa messages. Huyo ni wa messages peke yake. Kuna wa imo, kuna wa Snapchat, kuna wa TikTok, kuna mwenye wa Uber. Ai, kuna daktari. Team Strong wanaweza date over 100 men. My friend, na ile siku atafika airport, hakuna mmoja hata atamkujia airport. Na huyu Team Strong ni gaidi kwa sababu akiona wote wamemshinda anatengeneza WhatsApp group. Imagine anawaadd hapo wote, anawaadd wote, anawapiganisha hapo, alafu ana left group. Gaidi yenyewe. Team Strong bado sio watu wa kuchezea. Hawa watu ni magaidi. My friend, they can teach you a lesson.
Ukisikia mtu anafanya kazi Uarabuni, my friend, run for your life. These people are not made for dating online. They will just definitely waste you. Imagine guide ilifika jana nyumbani lakini leo ndio inakwambia ni tupatane airport. Eh? My friend, unaenda kung'ethia hapo siku mzima umegojea guide ishafika kesho. Ishafika jana. Ah, hawa watu wanakuanga, hawa watu ni moto wa koti. Ukisikia Team Strong, my friend, enda Google, Google Team Strong, Team Strong, Google Team Flus, Google Team Hamam. Hawa watu, hey, my friend. Hao watu ni watu wanaweza kukusomesha a life lesson. Watu wanatakanga tu attention. Wakiwa Gulf, my friend, hao watu wana date watu wengi wengi. Unapata ako na mwalimu, ako na daktari, ako na motorcyclist, ako na msee wa Uber, ako na pharmacist, sijui ako na psychotherapist, sijui ako na psychologist. Oh my God. Wote anawafix kuwafix. Huyu akimwheartbreak anaenda kwa huyu mwingine. Peter akimwheartbreak anaenda kwa Brayo. Brayo ni aje? Brayo nitumie kadudu nione. Hey, Team Strong. Ai, na si ni ukweli. Hizi vitu si ni nyinyi mnatuleteanga huku kwa mitandao. Mnakumbuka story ya Melody? Eh? Story ya Melody mnaikumbuka vizuri. Hizi ni vitu zenye mnatuleteanga kwa social media, na kama nadanganya mniambie nadanganya. Wachani niwaonyeshe saa hii saa hii. Eh? Vitu mmekuwa mkituletea hapa za kutisha. Dunia mzima inatetemeka kwa sababu ya zile vitu zinafanywa na Team Strong. Wao tu ndio wanasema vile wanatumia kapipe. Eh? Wacha hata nisi elaborate. If you don't get it, forget about it. Forget about it, man. We, Team Strong, mimi mtanionyesha mambo. Ati Kevo ndio huyo, eh? Si ni nyinyi mnatuleteanga tu hizi vitu ama ni nani? Hizi vitu si nani wa mama wakubwa wenye wameokoka, imagine, eh? Ai, mumama anachukuana na kakevo, eh? Lakini mtalaaniwa, msikuwe mnafanya hivyo by the way.
Senior lady.
Msikuwe mnafanya hivyo.
Enter the Ivano TV website.
So guys, nataka kuwaekea hapa msikie vile Kevo aliambiwa siku ya mwisho.
So Mi hata nishafanya video nikitombwa nikawekwa kwa Instagram. Hata ukitaka nikupee hiyo account ya Instagram unitafute uone vile kuma yangu ilienea. I can tell you naweza kutumia hiyo account but siwezi juu it is none of your business. Okay, so mimi kuanika hiyo video yenye tulifanya na wewe si mbaya, just do it. Kama kuniitisha pesa nikuambie sina, alafu utume picha yangu kwa mtandao kila mtu aione, inaweza fanya nyumba yako ishe. It's okay, do it. There is a man alinipeleka date, akaenda kunitomba, tulienda kutombana, kumbe ananirecord na akaniweka online. I dealt with that man, my friend. Sahii ni miaka 3 imeisha, sijui alienda kupeleka wapi makende yake, na hata sitaki kujua. Ndio ilifanya nikatafuta passport nikikuja Saudia, ni ili nikirudi nipate tu ni alikufa, na bado nina deal na yeye mpaka niingize mpaka nifanye chenye nafikiria. Huwezi jua chenye kilifanya nikakuja Saudia. So kuniambia unataka kunianika mtandao sio mara ya kwanza. Mi nilianikwa nikifakiwa. Wakinifaka na kila kitu ilikuwa I appreciated it juu alivuna. So kama kunianika inaweza kubenefit hiyo nyumba yako iishe, it's okay.
Yeah, so guys, msikuwe mnaanika watu wa
Wacha nijipake mafuta ndio nimetoka bafu.
Hebu rudisha tena simu. Rudisha tena simu.
Unanirekodi ama?
Ah, una record simu yangu haina hiyo. Simu yangu hata sijui kurekodi, hata sijui WhatsApp ina rekodi. Nini?
Guys, nitakuwa nawakumbusha hizi vitu kwa sababu ni nyinyi mnatuleteanga. Imagine life without the Ivano TV. Ai, na huyu ni mama wa kanisa, wa kanisa kabisa. Mama wa kanisa ameanikwa na Brayo. Ai, Kevo, sorry. Mama wa kanisa after kukuja Saudi Arabia dry spell ikamgonga, mama mzima wa 50 years. Haki ameanikwa, haki sio vizuri. Haki wacheni remember your body is like the temple of God. Mimi mtu hata haezi, mimi hata mtu aniambia ati nitumie picha full. Picha full ya nini? Kwani unataka kunitengenezea ya mazishi? Watu wengine hawananga akili ati nitumie picha full, nitumie picha full. Unataka kuipeleka kwa mganga nini? Alafu sasa itafika wapi nitoe nguo zote, nianze kuonyesha? Ai, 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 ai. We, mimi hiyo siku, ai, I'm sorry to say this but haki mimi siwezi onyesha mtu kaliva between kangu. We, we. Anyway guys, subscribe to my channel. Nitakuwa nawakumbusha zile vitu ambazo mnafanyanga ulimwengu huu. Kwa hivyo subscribe to my channel, share, like and turn on the notification bell.